Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, Ramadhani ya 12 tunawakumbusheni kuhusiana na futari. Futari ni kifungua kinywa baada ya kufunga. Jambo la mwanzo unalotia katika kinywa chako, iwe kinywaji ama iwe chakula, hiyo ndio futari. Inaweza kuwa kitu kidogo tu, hata funda moja la maji, kipande cha ndizi, mnafahamu, koko moja ya tende, hiyo yote inakuwa ni futari. Ama baada ya hapo ukiamua kula, kile ni chakula cha usiku. Lazima watu wafahamu tunazungumzia nini. Na katika futari Mtume sallallahu alaihi wasallama amehimiza, na katika mambo ambayo amehimiza ni watu waharakishe kuftari. Anasema la tazalu ummati bi khairin ma ajjalu al-iftara wa akharu sahur, ama ajjalu al-futura wa akharu sahur, kwamba utabaki umma wangu kuwa na kheri, umo ndani ya kheri kubwa sana pale ambapo utaendelea system ya kuharakisha iftari na kuchelewesha daku. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallama ndivyo alivyoelekeza. Iftari inatakiwa iharakishwe. Kuharakishwa haina maana iwe nje ya muda, la, maana yake linapozama jua tu, limehakikishwa kwamba jua limezama, basi mtu awahi kufutari, asisubirie. Na kwa sababu kufutari kama tulivyosema si jambo la kushiba, basi mtu kitu kidogo apate. Hii ndiyo kheri katika futari. Lakini pia futari vile vile inatakiwa iwe vitu ambavyo havijaguswa na moto, yani havijapikwa, havijapita jikoni vikapikwa. Manake vitu kama maji, umenifahamu, kitu kama tende, matunda mbalimbali, maziwa, hivi vitu hivi vinapendekezwa sana kuwa futari. Na zipo faida za kidaktari, hatuwezi kuzitaja hapa kwa sababu audio zetu tumekusudia kwa fupi fupi, lakini fata hiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika futari mtu ajitahidi kuomba dua. Unapofuturu we mwenyewe ama unapofutarisha mwenzako, basi yule aliyefutarishwa anatakiwa aombe dua, na aliyefuturu mwenyewe anasema dua zipo mbalimbali zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini dua mashuhuri ni dua hii ifuatayo. Anasema dhahaba adh-dhama'u wabtalatil 'uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba adh-dhama'u wabtalatil 'uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Hii ni dua unayosoma ukiwa umeftari mwenyewe. Lakini ukiwa umeftarishwa, mtu kakualika apate thawabu, halafu nawe ukafutari, basi unatakiwa muombee dua, useme hivi: akala ta'amakumul abraru wa sallat alaykumul malaikatu wa aftara indakumus saimun. Akala ta'amakumul abraru wa sallat alaykumul malaikatu wa aftara indakumus saimun. Waombee dua hii na dua zingine ambazo za kawaida utawaombea, Allah ape baraka, afanye hivi, lakini lazima unapofutari mwenyewe uombe dua, na unapofutarishwa pia umwombee mtu dua. Jambo hili ni muhimu sana. Sisi Waislamu tunaishi kwa kuombeana, na yote haya yana kheri kubwa katika maisha yetu ya Kiislamu. Na tanbihi ni kwamba tunaposema kufutari, watu wachunge jambo moja la msingi sana, wachunge baina ya sala zao na futari. Manake unaweza ukasema mtu anakula tende au kitu ambacho kina utamu, kinabakia ladha yake mdomoni mpaka anapokwenda kusali anabaki ananyonya, anafyonza kama anameza yale mate ambayo ndani yake ana sukari ya tende na kadhalika, anakuwa anakula katika sala, na sala haichanganywi na chakula. Ukila ndani ya sala, sala yako umeharibu. Sasa hili tunataka watu pia walikumbuke. Ndiyo, futari tangulie sala na iwahi, lakini watu waangalie sala zao vile vile. Kula kwa ustaarabu, sukutua vizuri. Na hapa ndipo maimamu tunaona tunastaghrib, tunaona jambo la ajabu sana. Vipi mnaharakisha sala ya magharibi? Toeni muda wa kutosha. Magharibi inatosha kumpa mtu muda wa kupata kifungua kunywa na kufungia kinywa, kifungua kinywa na kupata muda wa kusali. Sio adhana mnakimu, la, imeingia magharibi, watu wameftari, someni adhana, wapeni watu muda dakika 5, 6, 7 wapate kupumzika kidogo, hata 10 dakika zipo. Magharibi haiishi haraka. Umeona, dakika 5, 6, 7, 10, mtu akishakula apate muda kidogo wa kusukutua, kutia udhu na kujiandaa.
Msali magharibi. Magharibi ipo maadamu haijaingia isha. Kwa hivyo hakuna haja ya kuharakia watu, kwa sababu inawezekana mkawasalisha watu sala ambazo sio sahihi, kwa sababu wanasali wanakula. Lakini tanbihi ya mwisho ni nyingi, lakini hii tufanye ya mwisho kwamba watu wahakikishe wanafutari baada ya kuzama jua. Na wanachuoni wengine wengi hasa hawapendekezi watu kutegemea adhana, kwa sababu kuna watu wanaweza kukosea kutoa adhana, labda iwe msikiti unaaminika, lakini kama hakuna imani na yule muadhin na binadamu, hakikisha jua limezama uweze kufutari kwa kutimiza saumu yako, na insha Allah, Allah Taala akukubalie funga yako, aijalie kuwa funga yenye kheri na akupe sunna na thawabu ambazo zinapatikana na iftari. Ndugu yenu katika iman al-Ustadh Maulid Adam Shaaban, wa shukran wa jazakumullahu.